Tribunal econdamné yo na peine de mort mpo obomaki papa wana, soki monsieur, soki Mumbere, obomi ye parce que akuti ozoviole mwana na ye, mwana na ye ya moke ya 12 ans. Yango tribunal econdamné yo na peine de mort pour meurtre. Tribunal econdamné yo na 20 ans pour viol d'enfant lié au conflit. Tolobi viol d'enfant lié au conflit parce que esika oviolaki mwana wana ezalaki na bitumba, na bitumba mpe yo moko ozalaki na bitumba. Weye.
Mahakama ya kijeshi ya wahukumu wanajeshi waliohusika na uporaji pia wizi wa raia huko Kimbulu na Musienene Ijumaa huko Musienene wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Hii ni baada ya siku 5 kuwasikiliza kwenye uwanja ili kutolea askari hao nafasi ya kujibu makosa yao. Uamuzi wa mwisho ulitangaza Ijumaa Februari 28, 2025. Jumla ya washitakiwa wakiwa 66 mbele ya baa 55 walihukumiwa kifungo cha maisha na mmoja akihukumiwa miaka 5 gerezani. Wasichana wawili walipewa hukumu ya utumwa wa jinai huku mmoja akiwa ameachiliwa huru. Faili sita zilihamishwa mwenda mashtaka wa umma kwa uchambuzi mwingine kabla ya uamuzi. Raia wawili wasichana waliokamatwa na jeshi FARDC huko Kitsumbiro walihukumiwa pia miaka 2 kwa tuhuma ya upatikanaji haramu kwa eneo zilizokatazwa na jeshi. Utetezi wa mahakama ulitaka mahakama kupunguza adhabu fulani kama alivyosema hapa Jules Mbweki.
Kuhusu jugement ambayo imetoka leo, juge amesema yenye aliona ni ya muhimu kuyasema, lakini kwetu sisi tunakuta juge hakusema sheria ifuatavyo gizi angefaa. Tunakuta kuna mambo ambayo alisema bila haki. Kuna watu ambao wamekuwa condamnés kwa vitu wenye hawangepashwa kuwa condamnés vile juge amewacondamner. Tutafaa appel, tutainterjeter appel ku cour, na cour tunawazia itakuya na inasema sheria kome inaitwa kufanyiwa. Bo watu 55 wamekuwa condamnés peine ya kifo na mtu mmoja wanamwachilia. Watu wawili wa civilian wanamuke wanakuwa condamnés kwa miaka 2 na mtu mmoja anakuwa condamné miaka 5. Tulikuwa naweza condamner wale watu 55, angewapashwa condamner karibu 20 wenyewe. Wakati walikuwa wanawasambisha tulikuta que mafaits kweli zinapèse juu yao, lakini wakati anatosha jugement haituletee vraiment tuonesha kwamba hakusema haki kamilifu.
Kwa upande wake George Mwanamakiwa, mahakama imewahukumu wanajeshi hao na kuwafikisha mahakamani ni njia ya kuwarekebisha ili wapate kuwa na nidhamu na kuwafunza kuwa askari si mtu wa kutoroka vitani.
Discipline, c'est la mère des armées. Donc l'indiscipline, nous, nous serons en train de traquer tous les indisciplinés dans l'armée, ceux-là qui quittent le front sans ordre, ceux-là qui fuient l'ennemi et puis ceux-là qui commettent des violations de consignes au front. En ces circonstances exceptionnelles, c'est la rigueur de la loi qui va s'appliquer. Voilà pourquoi nous avons ramené 63 militaires, 63 prévenus. Parmi les 63 prévenus, il y a deux dames qui sont des civils, poursuivis pour espionnage et trahison. Et dans le lot restant, il y a deux Wazalendo que nous avons aussi traduits devant les juridictions militaires pour avoir pillé. Donc les préventions étaient le pillage, violation de consignes, lâcheté et recel d'objets volés.
Wakipongeza mahakama kwa vitendo hivyo, raia wa Musienene na Kimbulu wasema kuwa hiyo itakuwa fundisho ili hao waepuke vitendo vya wizi na uporaji na kutoroka vitani, namna alivyoeleza hapa Paluku Kababala, mkazi wa Musienene.
Furahi, kwani wengine hawataona kwa wale, kwani hawatafaa ile jambo ingine siku. Walitutesa sana sana, ta ile serikali iendelee kuwachunguza na iendelee kuwafuatilia wasije wakatoroka mu prison.
Nafurahi sana kwa gizi walibana wale watu.
Njo walitutesa mumugine sana, walibeba vitu, walipiga masasi na wengine watu wa mingi walilumia mumasasi. Njo tulikuwa nakimbia masasi na wiko napiga masasi kukimbia Butembo. Sasa kwanza wapatie formation mzuri ilifo wengine wenye watatokea nyuma tena nao wasitutese saba wengine. Nilishangala sana na tasio na wakati ya kukula tulikosa, wakati ya kupigia na watoto tulilala njala, tulikimbiaka Butembo.
Tribunal eyokelaki yo mawa parce que osalaki mosala malamu et puis ozali jeune.
Tukumbuke kwamba tangu Februari 24, 2025 korti ya jeshi la Butembo ilikaa huku Musienene kuwahukumu askari jeshi walioshutumiwa katika vitendo vya uporaji wa mali ya raia kwenye kijiji cha Musienene na Kimbulu, pia kukimbia vita wakati wa uvamizi wa M23 kwa vijiji kadhaa wilayani Lubero, ikiwemo mauaji, ubakaji, uoga na unyanyasaji wa raia.
Ona journaliste wa Musienene anasirika bo ati mimi napatia prisonnier nani.
Monsieur le Président du tribunal militaire garnison de Butembo, mon capitaine, l'audience publique est reprise.